Unajua bwana mdogo, nimekuita bwana Kisauti, sawa? We ni mdogo wangu wa damu.
Ndio. Ni kweli.
Jambo langu ndo jambo lako wewe. Mimi bwana nimechoka.
Umechoka kufanyaje?
Wewe shemeji yako haki ya Mungu, kutwa nanuka kenye. Kutwa mimi nanuka kenye, nikitembea huko ndo fikiri kama mtoto mdogo kani nimejikojolea. Hebu niambie. Kikojozi mno. Wewe unalijua hilo.
Hilo sasa leo najua umelichoka kuongea. Maana mimi nilikuwa nachoka kila siku, nilikuwa nashindwa kukuambia blaza. Nikikwambia najua nitagombanisha mapenzi yenu. Kumbe mwenyewe umeshayachoka hayo.
Kama tunafuga mbuzi ndani, kama tunafuga mbuzi.
Sasa unaonaje?
Yeah.
Tumuite?
Sasa tumuite, mimi namtimua, aondoke kwao. Nishachokana naye. Haiwezekani.
Kweli kabisa.
Ananikojolea kila siku, ananikojolea. Mimi mbona sijikojoi, anakojoa yeye kila siku, anakojoa yeye. Mimi mbona sikojoi?
Alafu anatubanabana sana siku hizi ujue. Hatujiachii wala nini blaza ujue.
Umeona eh?
Kweli kabisa ujue blaza, mimi nakusupport.
Mida ni kumtimua tu.
Dawa ndio hiyo.
Wewe Lukia. Lukia.
Ah, mume wangu.
Ah, naja mume wangu, njoo njoo njoo. Nimesha sugu.
Una nini tena mume wangu jamani?
Sasa kuna nini bebe tuku kunu bebe nangu tuku ah.
Mbona kama hivyo?
Sio kama hivyo, njoo hapa.
Usogee.
Eh, naye nini?
Nini kwa nini?
Mpokee shemeji yako ni hivi.
Nisimpokee ni sasa anavyoniambia hivyo nini?
Sio anakwambia hivyo nini? Nimechoka na mikojokojo yako. Wewe kila siku unanikojolea wewe tu, mimi sikojoi.
Yaani mume wangu kweli umeamua kunizalilisha. Hapo kweli umeamua kunizalilisha we baba.
Wazimu nini?
Kweli.
Kweli nini nawe unachangia unaona kuhusu? Wewe mwanaume hebu tulia. Wewe mwenyewe umeweka huko kwa kaka afu unaongea wewe.
Tumekuchoka.
Ngoja.
Yaani mume wangu kweli unaniambia mimi umenichoka. Nirudishe kwetu.
Na ina shida.
Ah, nirudishe kwetu. Kama umenichoka nirudishe kwetu. Nije nauli niende nyumbani kwetu. Nimechoka na mimi mwenyewe.
Kama nataka uendelee kula vinono atakukojoa.
Ah, huo kuli yaani bora nikale ugali wa Mungu kuliko ugali wa sembe wenye masimango sitaki.
Kaka, unamchelewesha huyu, tumpeleke.
Ndiyo ananichelewesha. Nakwambia nini? Ngoja nikachukue begi langu nakwambia.
Nenda nenda kwe. Nenda nenda
Chukua begi lako,
Ndio.
uondoke.
usibakize hata kimoja humo.
Wewe kila siku unakojoa wewe kitandani. Kila siku unakojoa.
Tumekuchoka bwana.
Mimi hata sikojoa hata siku hata labda nimeota ndoto nakojoa, hata siku sijakojoa. Wewe unakojoa wewe tu.
Hivyo kwani blaza anakojoaga naye?
Mimi hata sikojoi.
Wewe unakojoaga?
Wewe mweke nini?
Kwani blaza anakojoaga?
Acha naye mambo kidogo.
Na nikiondoka sirudi nakwambia. Viatu vyangu viko wapi? Subiri niangalie.
Sijui namuuliza nani viatu vyako unatuliza sisi.
Dadi nakwambia nikiondoka sirudi tena humu ndani.
Sasa sikiliza, ngoja kaka, ngoja.
Sirudi, sirudi. Naomba nige nauli niondoke.
Ngoja kwanza.
Ngoja shemeji, shemeji ngoja.
Nikupe nauli uondoke.
Ngoja.
Ndio ni nini?
Ngoja.
Wasiluko na support hapa kelele.
Sawa.
Tena nyamaza hivyo hapa nikiondoka na kakako nyamaza.
Nisikilize basi. Sawa, sikiliza kaka. Kwani una nauli ya kumpa shemeji sasa hivi?
Nipate wapi?
Sasa nikupe plani. Huyu tumpeleke hadi kwa mjumbe.
He?
Akakae kwa mjumbe.
Kwa kakae kwa mjumbe. Tukipata nauli tunaweza kumpelekea aende kwao.
Hapo sawa eh. Wewe.
Nyinyi mnatania.
Twende kwa mjumbe. Ukakae kwa mjumbe, twende kwa mjumbe.
Twende.
Afadhali.
Twende, bora tuondoke huko kwa mjumbe.
Tuondoke.
Nimechoka kunikojolea kila siku.
Ndio, tuondoke.
Niache kama umenichoka bora
Kila siku unanikojolea wewe tu.
Tuondoke.
unanishika shika.
Kila siku unanikojolea wewe, una wazimu nini?
Yaani unanidhalilisha mwanaume, unanidhalilisha.
Choka ndio, tuondoke, tumekuchoka.
Twende.
Yaani sikubali.
Tumekuchoka.
Ndio kama mmenichoka bora niondoke nyumbani kwetu.
Tumekuchoka. Tumekuchoka.
Yaani na wewe umekula ugali wa shemeji si wa kaka wewe.
Haya kuhusu.
Ndio, twende kwa niache, niache usinishike.
Unamwacha
Ndio usinishike nakwambia.
Ndio, twende.
mjumbe, mjumbe.
Ngoja kwanza.
Mjumbe.
Mjomba, toka ndani nakwambia kumekucha huko nje.
Mjumbe njoo.
Jamani.
Nini?
Njoo kwanza huko.
Ndio.
Mbona kelele zimezidi?
Vipi?
Mjumbe,
Karibuni.
Njoo hapa.
Ndio.
karibu.
Karibuni jamani.
Mjumbe, hatuna maneno mengi ya kuongea. Mke wangu mimi nimempiga chini kwa sababu anakojoa kitandani hivi ile kila siku anakojoa.
Jamani, jamani, jamani.
Kwa nimeona bora mimi nimpeleke kwao. Sasa natakiwa nauli. Nikaona nauli sina, nimlete kwa mjumbe akae hata siku mbili tatu, nikipata nauli nakuja kumchukua mke wangu aende kwao. Unaona bwana?
Baba.
Mama.
Baba.
Samahani. Unakojoo?
Kweli ndio nakojoa, lakini sasa unaona, yani kwamba ndo nimezaliwa hivi, sasa siwezi kujikataa, nijichinje babangu.
Unaona? Na mbaya zaidi mjumbe sasa, anakojoa yeye tu. Kila siku ya Mungu anakojoa. Mimi sijawahi kukojoa hata siku hiyo. Hata kuota labda nakojoa. Unaona sasa mimi nimekuletea mtu wako huyo hapa. Kwani mjumbe hakuna mfuko wa serikali kwa kuwasaidia kina mama, labda kuna hela kidogo tumrudishe tu nyumbani kwake?
Ah, mfuko hakuni kabisa bwana.
Haupo?
Yaani watu wanashindwa kufahamu tu. Hatuni chochote tunachopesi wajumbe.
We mjumbe, kama unayo wewe nipe tu.
Madam mmemwacha kwa bwana, kama ameamua kuacha wewe mtafuti na ule, mimi nitamzingatia tu kwanza.
Oh, au sio mjumbe? Mjumbe mimi nakuaminia.
Hakuna shida.
Umesikia mjumbe? Kuna lingine la ziada hapo.
Ndio.
Umeelewa mjumbe?
Ndio.
Huyu tunamwacha hapa ndani ya wiki mbili tatu. Umeelewa bwana? Tumkute salama shemeji yetu.
Wiki mbili.
Wiki mbili tatu.
Wiki mbili. Mbona toka mnamwacha?
Tafuta hela ngumu kuipata, anasema hivyo na maana hela kuipata maana anaishi Mwanza huyu.
Hela ngumu sasa hivi.
Basi mwe mtafuta tafutie kidogo viposho.
Ndio.
Haina shida.
Mwe mnamletea viposho naye kidogo, maana penge yangu baba itakuwa inakuwa ndogo.
Haina tabu mjumbe.
Haina tabu mjumbe. Anakaa mbali sana Mwanza.
Piti ndani mama.
Asante mjumbe.
Aya baba.
Piti ndani.
Ole wako mkojolee mjumbe.
Amwache tu.
We kaka ya kuhusu.
Kikojozi. Kikojozi nangu kaitia moto huyo. Mjumbe, mimi nakuaminia sawa.
Ndio.
Wewe ishi naye vizuri tu, lakini mlinde linde muangalie, au sio bwana?
Sawa.
Alafu siku moja moja unamuonyaonya siku moja moja bwana, tabia ya kukojoa wewe mtu mzima vibaya.
Mimi nitamtandikia jaketi. Sawa.
Au sio bwana?
Sawa, hamna.
Unampa risala naye.
Hakuna shida.
Mimi nikipata nauli nakuja kumchukua.
Sawa, hakuna shida jamani.
Alafu kwa mjumbe halali ujue.
Ndio.
Umeelewa mjumbe halali. Kwa hiyo usiku ona muamsha.
Ndio.
Toka nje kwa kojoe.
Sawa.
Toka nje kwa kojoe.
Nitazingatia, nitamfungia alamu.
Sawa. Ah, sawa mjumbe.
Basi poa mjumbe.
Haya sawa.
Nashukuru mjumbe.
Pamoja bwana mjumbe.
Haya jamani. Pole na matatizo jamani.
Nashukuru. Pole na wewe kwa mzigo tuliokuachia.
Asante. Hii ni shida, mimi nitaukabili tu.
Haya, asante.
Twende tu.
Ondoka.
Mjumbe nakuaminia.
Haya haya.
Tumemkomesha.
Leo nala mapema.
We, sio kweli. Mke mtamu. Yaani mimi mwache mke wangu kwa mjumbe, nikae baada ya wiki mbili tatu nimpelekee nauli, we haiwezekani. Hafu mbaya zaidi, mimi nakumbatia mito. Sasa na nyimbo ya Diamond eti ukilala lala salama ukumbatie mito yako una wazimu. Ye, nimechoka kukumbatia mito. We, mwite bwana mdogo tumfuate. Bwana mdogo, kinani Kisauti? Kisauti.
Oya blaza.
Kisauti.
Blaza.
Hebu njoo bwana.
Oh, nakuja blaza. Nakuja mkubwa vipi?
Haiwezekani wewe. Mke mtamu. Wewe sio kweli.
Vipi blaza?
Nisikize vizuri. Bwana, hizo wiki mbili tatu mwanangu nyingi. Mke wangu yuko kwa mjumbe na mimi hela sina. Nimekumbatia mito mwanangu, nimechoka na baridi ile mwanangu, hatari duniani. Nimevumilia, nimechemka, namtaka mke wangu. Twende hata kwa ana kwa ana tukamchukue mke wetu. Tukamchukue mke wetu. Yeah.
Mimi mwenyewe nimechoka. Baada ya kuondoka shemeji tu mji umekuwa mkubwa. Kila usafi nafanya mimi. Hadi kutandika, kufua, kupiga deki, vyombo.
Umeona? Umeona?
Nimechoka blaza.
Au sio?
Mimi nakusapoti tukamrudishe shemeji.
Bwana hatuna kitu lakini tukamchukue tumrudishe tu.
Ni kweli kabisa shemeji.
Tumuombe samani japo anakojoa kitandani tumemshutumu sana nini kweli kikojozi lakini
Na tutafanya nini ujue blaza? Tutafanya zamu. Mimi nipo tayari kujitolea kukusaidia majukumu yako wewe. Mimi nitakuwa nabeba. Asubuhi naanika, jioni narudisha ndani.
Godoro hapo sawa.
Godoro. Sawa blaza?
Bwana twende nifuate mke wangu bwana.
Tuondoke blaza.
Haiwezekani mimi nilale hivi kama sina mke bwana.
Mimi mwenyewe nimechoka.
Naota usiku nani kama vile kama najikojolea kama mke wangu vile anapojikojolea kitandani naota.
Usiseme sio naota. Kwani mimi mbona nipo peke yangu? Kwani mimi sioti?
Naota kabisa na mimi kikojozi najikojolea.
Mimi mwenzako na uchuna tu hata nikiwa naota, ila wewe natangaza.
Mwanangu twende kwa mjumbe. Da.
Tuondoke kwa mjumbe bwana.
Yaani mke bwana. Haiwezekani we. Yaani mke wangu akae kwa mjumbe siku zote hizo. Yeah, bebe nangu.
Nyumba mwanamke blaza.
Mjumbe, mheshimiwa mjumbe.
Mjumbe.
Mheshimiwa mjumbe.
Odi mjumbe.
Bwana, samahani kidogo.
Jamani.
Sasa hizi mjumbe.
Jamani, salama tu za siku.
Bwana unafanya mazoezi.
Safi, pole na majukumu.
Bwana joto hot pot.
Kweli bwana mjumbe.
Ndio.
Bwana tumeona kukaa ndani ya wiki mbili tatu haiwezekani.
Kweli.
Mke bwana anauma. Halafu mke ndo kila kitu ndani ya nyumba.
Ndio ndio. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Nauli kwa kweli ya kumpa huyu mwanamke kuondoka kwao imeshindikana.
Ndio.
Isipokuwa mimi nimemsamehe.
Sawa sawa.
Tena na ni kweli hata mimi nimemwangalia tabia yake kwanza huko akojoi kabisa.
Ah, kojoa yuko kwako.
Umeona eh?
Yaani akojoi kabisa, nimemtesti.
Basi anakuheshimu.
Bwana.
Mtesti kwenye alikokuwa nakalala mwenye peke yake kule akojoi. Nikawa nikasi amini labda nikajua bana badishi nguo. Nikamtesti kitandani kwangu tukalala wote tena. Hako kavu kabisa.
Hapo Joy.
Akojoi.
Anakuheshimu huyo, lakini mimi nimemsamehe.
Anakuheshimu kweli. Kweli.
Ndio.
Basi namuomba tu mke wangu mimi niondoke naye.
Tunamwomba shemeji.
Samahani sana bwana mjumbe.
Mama Majanga.
Lukia.
Njoo ndukie.
Kashabona jina mama Majanga.
Anaitwa mama Majanga tena.
Mama Majanga. Mimi yani akojoi kabisa.
Mjumbe.
Cha kushangaza nikawa nakojoa mie.
Shemeji.
Wewe ngoja bwana.
Shemeji, mbona umenenepa hivyo?
Wewe sama. Vipi tena?
Alikuwa akojoi kabisa.
Vipi kuhusu nini?
Mama yangu.
Cha ajabu nikawa nakojoa
Jamani.
Bwana mjumbe kweli mbona mjamzito tena.
mimi. Eh?
Mbona mjamzito?
Mjumbe.
Huyu mbona akojoi kabisa sasa hivi? Cha ajabu nilikuwa nakojoa mimi.
Sawa, kojo imetuambia vizuri mjumbe, lakini sasa
Kojoi.
Anasema kumbe akojoa alikuwa anakojoa yeye kumbe.
mjumbe, kwa hiyo ulikuwa unakojoa wewe hapo.
Matatizo ya maisha usuluhishi inakuwa shida.
Kweli mume wangu, sikojoi.
Sio hivyo shemeji, tulia kwanza. Mjumbe wewe ujue umepewa mamlaka na serikali.
Ndio.
Alafu leo mjumbe unakiuka madili ya serikali. Kweli mjumbe, ndio mambo yetu, tulikuachia mtoto wetu yupo hivi.
Sasa siku zote hizi hata kuja kuleta posho ya mji, jamani nahangaika nafanya
Jamani. Bwana mjumbe.
Ndio.
nini? Nitapata wapi?
Sasa mjumbe, si ungeorozesha pesa uliyokuwa unamlisha shemeji yetu, si tungije tungelipa.
Kitanda kizee alama bwana, kweli tuna mzigo.
Hey!
Eti mume wangu, ngoja nichukue begi mume wangu.
Sasa anachosema mjumbe mwenyewe
Begi langu.
Mimi nimemuelewa makosa sinaye mimi mwenyewe.
ni kweli, lakini upande wa pili makosa tunayo, sio nayo tunayo sio.
Wiki mbili mwezi sasa nakwenda wiki mbili.
Makosa ninaye mwenyewe. Bwana mjumbe, asante kwa yote ulionitendea.
Hamna shida.
Lakini kitanda kizai alamu.
Mume wangu nimwage mjumbe.
Wa nini umwage mjumbe, tondoke bwana,
Nikuzoea.
Mjumbe, nikuzoea mjumbe.
umeshabananga.
Nikuzoea sana mama.
Umeshabananga shemeji, tondoke.
Lakini si mmetaka wenyewe mkipanda maboga mnadhani mtaota nini?
Mjumbe. Haina noma.
Kumbe
Umeyabananga, tondoke.
Ndio.
Wewe si ndo mjumbe? Umenifanyia kitu kibaya kwa mke wangu, si ndio?
Ndio.
Sasa haina noma. Mimi nawe tutaonana. Mimi nadili na wewe. Mimi nadili na wewe.
Wewe umenichonganisha nafsi.
Sema mimi nadili na wewe.
Wewe umenifanyia matatizo mimi ningevumilia vipi ndugu yangu? Wewe miezi miwili unasema wiki mbili mpaka miezi miwili. Wewe unaona wiki mbili jamani.
Acha ufala wewe, bwege nini?
Nini?
Nyoro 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 ufala nini? Unaona mbona wewe ni mke wa mtu? Umekabidhiwa mke wa mtu, alafu unaitamba kifala nyoro nyoro. Nitakufanya kitu kibaya, wewe subiri tu. Wewe subiri tu, bwege wewe.
Nini?
Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kuona.
Nini? Nini?
Nakuletea watu wewe utaona balaa lake.
Nini? Nini?
Wewe nakupa mke wangu kaelezi siku mbili tatu bado mjamzito.
Nini? Nini? Kwendi kule nino.
Unajifanya wewe kiume au sio eh? Wewe bwege nini?
Nino nenda huko.
Sura kaki kalio tabasikia.
Unaniharibia usingizi mimi. Mtoto nilimzoea yule jamani, mzoee sana. Tatizo la wajumbe tunanyang'anywa, unaletewa unanyang'anywa, unaletewa unanyang'anywa. Kwa ni stili kweli na barido sasa hivi.